Bila shaka Bajafali atakuwa ndo yeye amekula zile sambusa. We Bajafali, Bajafali, hebu njoo huku.
Abe,
Toba, kimenuka. Ishu ishabumbuluka hivyo tena. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa amezitumbyula zile sambusa zaidi ya huyu mwanaume. Ndio maana kuna muda nilikuwa namuita, anaitika kama katosholewa kwenye kipembe mnato. Anaitika ho ho, ananiambia eti anatawadha, kumbe alikuwa anakula zile sambusa. Sasa leo atanitambua. We baba Jafari.
nakuja.
Lakini mama, baba amefunga na sisi wote mundani tumefunga. Inakuwa vipi yale hizo sambusa? Mimi nadhani zitakuwa zimeliwa na paka. Hapana, paka hana uwezo wa kufungua hotipoti iliyofungwa ikafungika. Zile sambusa mimi nilitia kwenye hotipoti nikalifunga ngingingi. Paka gani hilo lenye uwezo wa kufungua hotipoti? Paka shume, paka jitu. Zile sambusa zimeliwa na Bajafari. We Bajafari, hebu njoo huku.
Abe, nakuja.
Atakuwa amefungulia sasa. Ila baba, kwa nini asingevumilia tu muda uliobaki? Tena uzuri wake anajua vizuri misingi ya swaumu, lakini ana kinyemula nyemula, sijui kinyemula gani hicho, sijapata kukiona. We Bajafari, wewe ndo umezitienka zile sambusa kwenye hotipoti, si ndio? Mie wacha kungombanisha na Mola wangu mie we.
Ndiyo wewe.
Nimefunga. Sasa zile sambusa atakuwa amekula nani? Na humu ndani tumebaki wawili tu, mie na weye. Nani atakuwa amekula zile sambusa kama si weye? Astaghfirullah. Yanikosea mke wangu, mie hizo sambusa sijala.
Sasa amekula nani?
Tumuulize Jafari. Mniulize mimi wakati mimi ndo naingia sasa hivi kutoka shule. Hata begi sijatua mgongoni. Mi hapa sijala hizo sambusa, ndo nimeingia sasa hivi hapa ndani. Na kwanza isitoshe mimi nimefunga. La nasumaka. We Jafari huna adabu kiasi gani? Kwa hiyo wataka kusema mie baba yako ndo nilikula hizo sambusa? Usimfokee mtoto Bajafari. Zile sambusa umekula wewe. Ukatae ukataavyo. Sasa kwa taarifa yako hautudanganyisie. Unajidanganya we mwenyewe na funga yako. Sijui una vidudu gani vinyemulo nyemulo kwenye tumbo lako. Unashindwa kuvumilia hadi muda wa futari kweli? Au mke wangu tufanye kwamba zile sambusa zimeliwa na paka?
Tufanye zimeliwa na paka?
Paka ndo amezila zile sambusa.
Sasa zile sambusa zilikuwa kwenye hotipoti.
Sawa, kama zilikuwa kwenye hotipoti basi mie ndo nilomfungulia. Nimemfungulia akazila. Wewe legeze lidomo tu kama kitumbua cha Mama Sele. Huna aibu. Wewe ndo ungetakiwa uwe mfano bora kwenye familia. Huyu mtoto anajifunza nini? Na kuuliza, huyu Jafari anajifunza nini kwako wewe? Sasa mke wangu Mwantumu, tufanye amepita hayo. Mie mwenzako utumbo ulikuwa unanyemula, unafanya nyemu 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 hapa utosini na sija kwetu kwetu kwetu. Sasa nilishindwa kuvumilia. Nilishindwa kuvumilia kwa kweli. Zile sambusa nimezitufyula zote kwenye hotipoti, nimezitufyula mwenyewe. Sasa mimi naomba mnisamehe, munisamehe. Tukusamehe sie tena? We nenda katubu. Sawa mke wangu, kwa hiyo nyie mmenisamehe.
Sawa, tumekusamehe.
Futari kwa hiyo nitakula.
Futari haunusi, utakula kwa macho.
Kwa hiyo we mwanaume ndio umegoma kabisa kwenda kutafuta riziki angalau tupate hata pesa ya kununua futari.
Mke wangu, naona sasa umekaza kichwa. Haya maneno ya mwisho naozungumza, mdomo wangu tayari wenyewe tayari ushachoka hivyo. Naongea maneno ya mwisho, sitarudia tena. Mie mmekwambia mmechoka. Hapa siwezi kutoka kwenda kutafuta pesa. Nini wache nipumzike.
Sasa tutakula nini mme wangu? Tutafutari nini sisi baadaye?
Nishakwambia we mwanamke, mie nitaenda kufuturu kwa Nasoro, alafu unanchosha sasa, niache. Usiendelee kuniuliza maswali ambayo tayari majibu yake nishakupa.
Jafari,
Unanitoa punzi, eh? Hii punzi ilobaki iache ya kulia futari hii.
Mume wangu, kwa hiyo nataka kunambia utafuturu kwa Nasoro mwezi mzima huu wa Ramadhani.
Mwanamke unanchosha. Swali la mwisho najibu, sitarudia tena, domo langu limechoka. Mwezi mzima huu nitafuturu kwake huyo Nasoro.
Jafari, sasa mimi nitakula nini mme wangu?
Awala hilo swali mie sitakujibu, nishakwambia mie domo langu limezinda, mmechoka, siwezi kuzungumza tena.
sasa mimi nitaishije hapa?
Nishakwambia mmechoka, niwache.
Oya we Black Mamba, pilipili mieyusho. Kwa Shehe Nasoro tukienda na pilipili atajua kabisa shishi ni vijana wa hovyo. Jana sio pilipili mjomba, hapa tunatakiwa tutafute kanju.
Dogo na akili wewe, yani kichwa chako kilivyobinuka na komwelo kama kisigino cha sokwe, akili zako zimekaa katika mshazali wa kidiploma, digrii ya hali ya juu kabisa. Hapa kanzu, tucheze na kanzu. Tukienda na pilipili kweli, Hizo futari kwa Nasoro tutazila kwa macho.
Fikra, attachment, enhancement, degree systematic, diplomatic ndio inatakiwa katika akili, sio wewe kichwa chako kilivyobinuka kama pilipili, moja kwa moja ukawaza twende na pilipili. Tukienda na pilipili kwisha habari. Hapa ni kanzu. Tena tukiingia pale lugha yetu ni moja tu, mashallah mashallah. Nasoro tumemteka kisaikolojia na futari lazima atupe.
Kichwa changu kama pilipili. Sasa mjomba, unakuelekea ni mbali sana Shemtoi. Hebu tuishi hapo kwenye kutafuta kanzu. Maswala kunambia mimi kichwa changu kama pilipili, ujue mimi swala linaniuma ujue. Hebu kausha. Shobo huwa ni kitu ambacho sizingatii sana homeboy. Tutafute kanzu tuelekee site. Hivi we Aisha, yule rafiki yako ana akili timamu kweli?
Kwa nini baba, amefanyeje?
Yule rafiki yako ni mshenzi kweli kweli, amenitukana mimi.
Jamani, samani baba, nisamee mimi. Yule pale rafiki yangu anavutaga sigara, hivyo akili zake zimetenguka hata hajielewi.
Conclusion yake kwanza umeisikia? Eti kasema kwamba mimi na wewe wote si mabwabwa tu.
Toba Ashura, jamani, mbona amenikosea heshima hivi?
Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuwa na rafiki kama yule. Nenda kaandae futari, muda umekwenda huu.
Sawa baba.
Nani? Ni mie Jafari. Ah, She Jafari, karibu bwana she wangu. Ingia tu, mlango uko wazi huu.
Karibu sana she wangu, tena umekuja muda mwafaka kabisa, muda wa futari.
Asante sana she wangu, tena leo umeamua kukusurprise, maana sikukupa taarifa kama nitakuja kufuturu hapa.
Shindo penyewe hapa she wangu. Gonga goli tujame shasha, ndo muda mwafaka. Tukichelewa kidogo tutakuta tayari ishachapwa.
Karibu sana bwana Jafari. Hao akina nani tena? Nani? Sisi maustadhati.
Maustadhati.
Maustadhati? Mbona sauti za kiume? Karibuni ndani. Ah, kumbe ni vijana wa kiume. Sasa mimi mmenichanganya mlivyosema maustadhati, nikajua labda ni vijana wa kike. Sawa, karibuni sana vijana. Nadhani mmekuja muda mwafaka. Tupite huo mlango wa nyuma hapo twende tukapate iftari.
Imetiki.
Leo tunaichapa. Vijana vipi, mbona mnanong'onezana? Kwanza kabla ya yote tunaomba utupe dua wewe. Tupe dua kabla hatujaondoka hapa. We Kitundu, lete dua. Dua which? Nilete dua gani wakati umeambiwa wewe Shemtoi? Ushaanza kuzingua dogo. Hivi wewe unanitaka? Unajua siwaelewi vijana, mmefunga kweli nyie? Ndio she.
Sisi tumefunga.
Sasa leteni dua sasa tuondoke.
Alifu nani hai kitu b
T jim ndo dua hii. Naleta utani, mmefunga kweli nyie?
Sisi tumefunga.
Hapana, nyie ni wahuni. Au tukuimbie kaswida ustadhi?
Kaswida ya nini sasa kama dua mmeshindwa kuitoa?
Sasa mimi hapa njaa yangu inauma sasa, sijala toka nilivyokunywa chai asubuhi.
Unaona hamjafunga nyie.
Nimefunga.
Nyie mnaleta utani na Ramadhani nyie. Aisha, hebu niletee kiboko.
Abe baba.